Bwana Malaika amefanya party ya kuachika, aliyekuwa mke wa Ricardo Momo.
Malaika
Amefanya party ile ya kuachika juzi hapa. Alifanya party baada ya kuachika rasmi sasa ya talaka na kuaminisha umma sasa mimi sasa hivi basi mwenzenu. Lakini maneno yamekuwa mengi sana, kila mmoja amekuwa na mtazamo wake. Kila mmoja amekuwa na mtazamo wake. Mwingine anaona huyu kama vile anajipoza maumivu ndio maana akafanya hivyo. Mwingine anasema labda tu mwenyewe kaamua. Na wewe unamuona Malaika, unamwangalia hapo, ukiangalia kwenye darubini zako unamuona kwenye kujipendelea, aliamua tu ajipendelea afanye pati yake.
Zuu, mimi nilizungumza siku moja, tulizungumza hapa kuhusiana na yeye kutuonyesha kwamba yupo na rafiki yake, nikasema huyu anajipoza, kwamba kuna vitu bado vipo moyoni. Si unaona hiki kinachokwenda kutokea?
Amefanya juzi pati.
Ina maana bado anaweweseka. Kweli mimi nakwambia, yani ile harusi imemvuruga.
Hiyo pati amefanya? Mo baba.
Yani Zuu nakwambia kwa 100% harusi ya Ricardo Momo bado inaendelea kumvuruga kwenye kichwa chake. Kweli mimi nakwambia bado harusi inaendelea kutembea kwenye kichwa chake. Wewe chukua kutoka kwangu, alafu nenda kabishane mtaani, utakuja kuniambia.
Jamani, mimi naichukua afu naipeleka huko kwamba harusi bado inamvuruga.
Bado inaendelea kutembea kwenye saikolojia yake.
Kwa hiyo baada ya kuona mwenzake kule kaolewa, mwenzake kule kaoa.
Kwa sababu ukiangalia sio siku yake ya kuzaliwa, hana kipaimara, hafanyi maulidi ya mtoto, kilichomfanya afanye shughuli nini?
Ndio. Amefanya shughuli kwa sababu ya kuachika
Ndio maana nakwambiaje bado ile stress inaendelea Ndio maana nakwambiaje, unaona sasa kwenye kutaka kuonyesha
na kutaka kuonyesha mpenzi wake mpya. Shughuli ya kuachika na kuonyesha mpenzi mpya.
kwamba sasa na yeye hawezi kukwama, yani bado alichokifanya Ricardo Momo bado yeye kinaendelea kutembea kwenye akili yake.
Mpe maneno yake, unamwambia nini?
Maneno naomba tu atulie, atulizane. Masuala ya kutuonyesha shughuli kapata mpenzi mpya na nini ni yeye na maisha yake.